Naam, karibu sana na asante kuendelea kusikiza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Tuko majira ya saa 6 hivi saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira ya Afrika Mashariki. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni ndugu yako baba la baba, the one and only town DJP Rajab Wakili Kabonga, ambaye yuko na kurushia haya matangazo kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuko tarehe 21 na mwezi ni wa pili hivi mwaka wa 2026. Tutagusia vitu ambavyo vimefanyika jana. Najua mmepatapata baadhi ya taarifa hivi watu wanawapeleka peleka huku lakini taarifa zetu sisi zinakujanga kwa wakati mwafaka, namaanisha kwa wakati sahihi. Sio zile taarifa za miemko miemko tu kwamba unasikia hivi na unaanza kuropoka ropoka tu, hapana. Minembwe jana tulifanikiwa kwa kiwango kikubwa sana kuwapiga M23 na hivyo kujikuta kitengo kiwango kikubwa ama eneo kubwa la Minembwe likiwa liko chini ya udhibiti wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na pia kuhusiana na hizi habari za Lemera zimekuwa zikizungumzika tofauti na watu wanazizungumzia pia tofauti na jinsi hali halisi ilivyokuwa Lemera. Kwa hiyo ndugu zangu, Lemera kuna taarifa nyeti nitaizungumzia hapa, na yote ambayo yalifanyika tarafani Kabare ndani ya kitongoji cha Katana. Zile risasi zilikuwa ni za nini, nini kilitokea, nini kilifanyika, na mpaka sasa hivi mazingira yakoje na tulifanya nini, utavisikiza kupitia Baraka1 TV. Yes, tuanze na huko Fizi. Tarafani Fizi, maeneo ya Minembwe. Jana tarehe 20. Kwanza tuanze kwanza na tarehe 18. Tarehe 18 ndio kulitakiwa kufanyika CCLF selon Angola, na mwakilishi wa Angola, rais wa Angola João Lourenço alipropose kwamba tarehe 18 iwe ni tarehe ya CCLF ambayo serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilikubaliana na M23 kwamba watafanya hivyo, lakini kwa ubovu wa bahati M23 ikawa inataka kabla ya tarehe 18 wahakikishe kwamba wanaiondoa FARDC na wazalendo Minembwe, Rusankuku, Alenge na sehemu zingine zote Bilalo Mbili, Point Zero. Hilo ndo lilikuwa lengo kubwa la M23. Sasa wakataka waprofite hiyo occasion avant hiyo wahakikishe kwamba wanalansema attack. Ndo ile yenye walianzisha kushambulia kambi za majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa nguvu kubwa, lakini hawakuweza kufanikiwa maatake zenye walianzisha. Yes, na kisha M23 wakajaribu kutumia mwanya huo ili kuchukua advantage kama jinsi tunavyojua. Wakati wa CCLF ndo wakati ambako M23 wao walikuwa wanatumia muda huo kujisogeza na kujitanua na kujipanga zaidi. Sasa zile mbinu zote tayari sisi tunazielewa, tunazijua, unaona, na ndio maana serikali na yenyewe pia ikasema pana, hatutarudia tena makosa mara mbili. Tuko kwenye wakati ambako tunabakia tu kidogo kidogo tuikamate Minembwe yote. Sasa kitu tutafanya ni hivi, jinsi wao ndo wali launch ma attack dhidi ya position za FARDC. Hapa sasa hakuna tena kuwaachia pumzi, ni kuwakunguta mpaka tuna make sure kwamba tunawatoa pale, na hicho ndio kilifanyika.
Na ndio kikio kinafanyika. Na najua kwamba watu wengi walikuwa wako wanajiuliza hivi sasa, gisi tunasema les 18 tunaingia msasa na position zetu tunazo Minembwe zitaishia wapi? Na lazima serikali na hiyo pia inajua nini kenye iko nafanya. Ndio esheke kubwa yenye iliangukia watu wa Minembwe hiyo hapo. Ya, katika kunani leo hii ya leo tarehe 21 ya leo kuna kikao ambacho kitafanyika Fizi, na hichi kikao ni kikao cha mazungumzo. Mkuu wa tarafa Fizi ameweza kuitisha makabila yote. Naona kuna baadhi ya makabila hapa ambayo yameitwa, kuna Wabembe, kuna Wafuliru, kuna Wanyamulenge. Bo, ndio gisi wameandika hivi kwenye invitation ya territoire, wameandika Wanyamulenge, wakimbizi wa Kinyarwanda. Kuna Bajoba, kuna Babuyu, kuna Banyindu, Barega, Baluba, Babangubangu, Bavira na makabila yote yenye inapatikana mu territoire ya Fizi. Wanasema kwamba objectif global ni kuréduire conflit intercommunautaire na aussi kupromouvoir la coexistence pacifique et la cohésion sociale dans le territoire de Fizi. Cet atelier d'échange est organisé par le territoire de Fizi avec l'accompagnement du réseau d'innovation organisationnelle RIO ASBL en sigle, appuyé par le Pain pour le Monde. So inafanyika leo. Wanataka wakusanye makabila zote na jamii zote kwa ajili ya kuweza kuzungumza, kuweza kupata suluhisho, na inafanyika leo tarehe 21. Hizi ni taarifa kutoka huko tarafani Fizi. Haya, turudie Minembwe kule kwenye mapigano. Sasa katika yote kwa yote, majeshi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jana ndo walifanikiwa kuchukua eneo kubwa la katikati la kimkakati la Minembwe jana, lakini bado hatujafika uwanja wa ndege. Hiyo bado hatujaingia uwanja wa ndege, lakini uharibifu umekuwa ni mkubwa sana kwa upande wa M23. Wamepata hasara kubwa sana, makamanda wao ambao ni tegemezi wamejikuta wanapoteza maisha. Na hii yote ni kutokana na nini? Ni kutokana na determination na nguvu ambazo FARDC na wazalendo wamekuwa wakizionyesha. Kwa nini na kazia hapa kusema kwamba kila hatua yenye iko inafanyika ni hatua ya kujaribu kuhimiza na kuboresha vikosi vyetu vyote ambavyo vipo kwenye uwanja wa mapigano, na taarifa zinakuja nyingi nyingi ambazo usipokuwa nazo makini na kuzielewa, basi jua kwamba utapata ama utapokea taarifa ambazo ni fake, na ndio hizo ambazo wengi wanakuwa wako wanazipata. Sasa sisi hatuwezi kutoa taarifa yenye isiyokuwa na uchunguzi ndani yake, yenye hatuna maana nayo, kwa sababu tunajua kutangaza tangaza kunakuwa kuko na matatizo mengine yenye unakuta watu wanafurahia kusikia ambacho walitakiwa kusikia, lakini hawana faida ya kile ambacho kimefanyika. Haya, sasa leo hii ambacho kiko kinaendelea Minembwe ni M23 kuanza kutoroka. Asilimia kubwa ya M23 wameonekana kutoroka Minembwe, wanakimbia, moto unakuwa ni mkubwa, na ukubwa wa moto ndio nguvu za serikali. Sasa kukimbia kwao kunasababisha uporaji na wizi kote kwenye wako wanakimbia. Unajua nikwambie kitu kimoja, Jeshi lisilokuwa na mafunzo, jeshi ambalo halikamiliki, ambalo halina uwezo mkubwa kama la M23, ni jeshi la kwanza kulia kujiviktimize, ni jeshi la kwanza pia kulalamika, na ni jeshi la kwanza kuwatesa wale ambao wako wanakutana nao barabarani. Kumbuka Minembwe sio kwamba kunaishi wakimbizi wa Kinyarwanda tu, hapana. Makabila yote ya nchini kwetu yanapatikana Minembwe. Makabila yote yanaishi Minembwe. Sasa wakikutanana na wale ambao sio wa ulka yao, sio wa kabila yao, basi wanachokifanya ni kuendeleza uporaji, wizi na manyanyaso moja ya hali ya juu. Hicho ndo ambacho M23 wako nakifanya wakati wako nakimbia kutoka huko maeneo ya Minembwe. Yote kwa yote, nirudie kusema kwamba sijamaanisha kukwambia tumedhibiti Minembwe yote, hapana. Nasema tumefanikiwa kuchukua asilimia kubwa, tuelewane, asilimia kubwa ya Minembwe, hilo tumelifanikiwa. Asilimia kubwa iko mikononi mwetu na asilimia chache tu ndo bado iko chini ya magaidi wa M23. Nikija Lemera, ndugu zangu, Lemera kuna tafrani kubwa, kuna tafrani kubwa, bado hatujadhibiti Lemera bado, lakini hizo ndo harakati ambazo mpaka sasa hivi ziko zinafanyika. C'est vrai, unaona kitu ambacho maadui wako wanakipata Lemera ni kitu kenye hawatakuja kukisahau kwa sababu kinaingia katika kile kile tunachokizungumza kila siku kwamba ni vipigo vya hali ya juu. Nirudie kidogo, nimepata ujumbe hapa kutoka kwa Azarias Ruberwa, amesimama. Azarias amesimama na amezungumza kuhusiana na ile swala la Minembwe. Azarias anasema hivi, anasema hiyo jana ilikuwa siku ya tano. Maitre Azarias Ruberwa ambaye alikuwa vice president wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hiyo wakati, anasema kwamba serikali inashindwa kuheshimu cessez-le-feu ambayo imeweza kuwa initie na rais wa Angola huku ikishindikizwa na Marekani. Bwana Azarias Ruberwa anashtumu majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kusema kwamba FARDC iko inaendeleza kuwakunguta na magaidi ambao wako kwenye milima ya nyanja ya juu. Sasa kukungutwa kwao, wao wanasemaje? Wao, yeye anasemaje? Yeye anasema kwamba FARDC inashirikiana na jeshi la Burundi, FARDC inashirikiana na grupe Maimai, FARDC inashirikiana na FDLR, na hivyo wako wanaendeleza kushambulia raia wa asili ya Kinyamulenge. Huko unasikia manaratife zao, na sisi hizi hatutachoka kuwa tunazizungumzia. Mtu mwetu tunasema seme oh, Azarias amekuwa pasteri ametulia, aseme eh bwana, hawa watu ni nyoka, sio watu wa kuamini hata kidogo. Yeah. Yaani mtu yeyote wa hii kabila ukimwona anajifanya kwamba anatulia, iko anafikiria atatoka na sorti gani. Sikia Azarias naye Ruberwa anarudilia mule mule, donc hii ndio narrative yao hii. C'est ça leur narrative, kwamba arme iko inashambulia raia wakati wa cessez-le-feu ni M23 Twirwaneho wao ndo walianza kushambulia FARDC wakitaka kwamba cessez-le-feu ifike, FARDC ikuwe haiko Minembwe na haiko Point Zero, haiko Rusankuku, haiko Kalinge, haiko Point, nani, Bilalumbili, haiko ile maeneo yote yenye inazunguka Minembwe, ndio walikuwa wanataka wao. Sasa hiki kitendo cha Azarias kutoka naye anasema hivi.
Je suis désolé en tout cas. No, huu ni upuuzi sana wa Azarias Ruberwa, upuuzi kweli kweli. Hapa kitu ambacho mimi naweza kukazia ni kusema M23 yenye iko Minembwe, yenye iko Minembwe haiko population ndo iko ina faire face na arme. Hapana. Minembwe wenye wako Minembwe ni magaidi wa M23. Ha, kuna kitu nitaonyesha. Bo, nafikiri mtakuwa mshaona. Tizama wanawake wa Kitusi au wakimbizi wa Kinyarwanda jinsi wako wanaficha silaha. Unaona? Ndio ile yenye niko nasema kwamba wako wanaficha silaha mu manyumba zao. Hivi ndio jinsi wanafanyaga hivi. Wanakuwa kuna hizi silaha wanazificha manyumba zao, wanavaa mateni za kiraia. Na hawa ni wanawake ndo wanawafichiaga bunduki. Unaona? Sasa unasema kwamba hapo hivyo wanapiga raia. Eske hawa ni raia? Ndugu zangu, eske hawa ni raia? Ushaona raia anakamata bunduki? Ushamuona raia? Ukiona raia mwenye yuko anapigana na bunduki, donc huyo sio raia, huyo ni rebel, kwa sababu anaipinga serikali. Na ukipinga serikali tayari jua kwamba wewe ni mhalifu. Kwa hiyo sheria za Azarias Ruberwa, Moise Nyarugabo, ona population yenye mko mnasema seme ni wa civil. Les civil wenye biko na maarme. Nafikiri communauté internationale inajua na iko inaona na iko na taarifa zote gisi M23 iko inafanya kushirikiana na magaidi wa M23, gisi Minembwe watu wako wanaficha silaha mu manyumba na wanavua mateni, wanavaa mateni civil, wanaingia manyumba, wanashirikiana na watu wao. So inakuwa iko ni hivyo. Na pia tukisema tumalizie na hili so kumalizia tugusie na hili swala la Lemera, pia tuje tumalizie na kilifanyika Katana. Lemera haiko chini ya udhibiti wetu, ilo lazima tuendelee kuambiana hivyo, lakini tunaendelea kuamsha ili tuweze kuchukua maeneo yote ya Lemera. Kuna makosa madogo ambayo yalifanyika, na haya makosa ni kwamba narudia kusema hivi juu niko nasema mara mingi, kuangaje kupigana, mwenye iko na angaje kupigana ni FARDC, mwenye iko natoa maarme maminisio ni nini ni FARDC. Kwa hiyo wazalendo wanaweza kwenda kuvolontaire yao, hawatapata renfort ya FARDC ya Ibu, hawezi kuipata. Lakini wakati Ibu ndo inaorganize operation sawa, banakuwa biko na appui ya wazalendo. Unaona? Sasa hiyo operation ilifanyika Lemera. Bo ni faida kwetu ndio, lakini haiko operation ilikuwa organize na FARDC. Ni operation ilifanyika na wazalendo. Sasa wakajikuta wakati wanafanya hiyo operation ndio walipata mafanikio mwanzo, na baadaye M23 wakajirenforcer zaidi. Sasa tuko tunapigania pale katikati, tulifika mpaka ku hospitali ya Lemera, lakini sio kama tumechukua udhibiti wa Lemera yote, tuko nayo gisi tumechukua maeneo mengine. Hizo ni taarifa ambazo haziko za uhakika. Kwa hiyo tutaendelea kutoa taarifa kila siku kwa kulingana na hii yenye iko inaendelea. Kote kwenye operation ilikuwa lancée na Ibu, hakuna defeat. Ni kulancer operation na tunadhibiti eneo. Tuna lancer na tunachukua. Haya, twende Katana. Katana kuna habari mbalimbali, lakini habari ya Katana ni hii hapa. Huko kijana wetu ndugu yetu ambaye alikuwa hospitali, alikuwa amelazwa hospitali, kisha M23 wakapata taarifa kwamba kuna mzalendo iko hospitali amelazwa, ikabidi wavamie ile hospitali na wakaenda kuchukua wagonjwa ambao walikuwa pale ndani na vijana na nani wote wakachukua wakabeba. Sawa, wazalendo walipata zile taarifa, ikabidi washuke kwa ajili ya intervention. Unajua Katana airport ya ndege ya Kavumu Ukichukulia na maeneo mengine yote, sio tu Kabare mzima. Kabare mzima wazalendo wako karibia kila eneo. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kusikia kwamba wamepita hapa na tunawatingia huku, inakuwa ni rahisi kuweza kuwakamata. So baada ya kumkamata kijana wetu, ndo na sisi pia tukashuka kwa ajili ya kwenda kufanya intervention. Na ndio ile masasi zilianza ile majira ya asubuhi mpaka magharibi, mpaka tukafika uwanja wa ndege. Lakini haikuwa kwa ajili ya kwenda kukamata eneo ama kwenda kupiga, ilikuwa ni kwa ajili ya kufanya nini? Kufanya ukombozi. Na baada ya hapo ikabidi turudie, na ili kurudia wananchi ndo wanabakia wako wanajiuliza sasa, mbona wanakuja wanapiga kisha wanarudia, wanakuja kisha wanarudia. Taarifa yenye iko ni kwamba muda wa kukomboa haya maeneo bado, na ukombozi huko unakuja, utaanzia huku kusini, tunaanzia huku mupleni ya Ruzizi, ndo tunapanda tukifika tu Kamanyola ni kuingia Kamanyola, Kaziba kule wanashuka, tunafika tunaenda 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 kupita kule kote mpaka sisi tutafika Bukavu, ndo tunaingia, ndo tuna nasafisha Makatana, Manyabiondo, Manyabibwe kote tunashuka kwenda Maminova, Panda, Masake, Mawapi mpaka sisi tutakomboa na vile ya Goma na mataifa mengine Maruchuru kote Masisi. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo ndo hali yenye ilikuwa inafanyika jana huko maeneo ya Katana. Tofauti na hapo vingine ambavyo utasikia utaambiwa ambiwa ni maneno ya kuambiwa, lakini ukweli wa mambo jinsi yalivyofanyika ndo hivyo yenye iko inapatikana huko maeneo ambayo yalipatikana maeneo ya Katana jana, na ndo hali halisi yenye ilikuwa iko siku ya jana. Sasa swali linakuja ni hivi, unaona, nimepata malalamiko ya watu wanalalamikia juu ya mpango wa CCLF. Wanasema bwana CCLF, sisi wazalendo hatuitaki CCLF. Ndio. Bwana, sisi wazalendo hatuwataki MONUSCO. Ndio. Ndio, hatuwataki MONUSCO, hatuwataki CCLF. Lakini kitu tutajua ni hivi. Unaona serikali yetu inajua nani mzuri, nani mbaya. Na mtakumbuka kwamba serikali ilikabidhi kwanza ile Rubaya iliingiza mkataba ya Amerika na tukapatia Amerika, bwana wewe ndio ushughulika na Rubaya. Sawa. Sasa CCLF na sisi tunajua kwamba CCLF ndio ilikuwa inafavorize M23. Hiyo tunajua. Pia tunajua MONUSCO ndio pia ilikuwa inafavorize M23. Tunajua. Tulikuwa tuko hapa Uvira tunaona MONUSCO iko inapatia wakimbizi wa Kinyarwanda silaha, risasi hivi kule Minembwe wametengeneza. Minembwe kuko maandaki zimoja za ajabu. Minembwe kuko munitions zimoja za hatari. Unaona? Na hizo watu walikuwa wanatengeneza siku moja ikuwe nchi yao. Kwa hiyo walikuwa wanajipanga sana. Sasa serikali yetu pia iko inacheza mchezo jinsi wengine wanacheza michezo yao. Utasikia leo kwamba tuko na mahusiano na Wafaransa, mara unasikia tuko tuna fanya training na Wafaransa. Ndio ni kadri ya collaboration na nchi kwa nchi wanaweza kucollaborate, lakini kila nchi iko na maslahi yake na iko pia na mipangilio yake ya ndani, na ndio hii yenye iko inafanyika. Kila nchi inasemaga licha ya ushirikiano, lakini maslahi yetu kwanza ndo tunaweka mbele. Kwa hiyo ndugu zangu, msiogope kuhusiana na MONUSCO. MONUSCO tutaimaîtriser bien. MONUSCO tunamaîtriser bien, ba Français pia tutamaîtriser bien, M23 wote tutamaîtriser bien, na situation kwenye iko inaenda inamaliza kila kitu. Msiogope kuhusiana na hilo. Hilo ni swala lenye serikali inajua kenye iko inafanya, na kikubwa tu ni ile jinsi wakongomani wamekwisha kusimama na washakuwa macho, wanajua nini kile kinaendelea. Tutulize mioyo fasi moja. Ushindi ni wa kwetu. Sasa hivi M23 haina nguvu. Hawa komando wao wenye walipresent hapa juzi juzi ndio kila siku viko na kamato. Kila siku wako na kamato. Kila siku wengine wako wanakuja kujisalimisha. Unaona? Kwa hiyo M23 haina kitu. Haina kitu. Kinachomata ni wananchi wote tu washirikiane kwa pamoja na serikali na waendelee kuipa nguvu serikali kwa nia, kwa namna yoyote ile. Sababu tukiipa nguvu serikali ndio pia na sisi tunakuwa tuko imara zaidi. Penda kilichokuwa chako cha jirani yako, jua kwamba hicho sicho cha kwako. Nafikiri kwa hayo Tunaweza kupunguzia hapo. Mengine tutakutana majira ya saa 9 ambako pia utasikia mambo mengine mingi yote ambayo yako na rindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa Minembwe, Lemera, Katana, aeroport ya Kavumu, yote ndo haya ambayo yalikuwa kwa siku hii ya leo. Haya, tukutane majira ya saa 9.